لله الذي جعل العلماء أكبر مرشد في هذا العالم لمن أراد أن يستنير بأنوار علومهم ويستضيء بأضواء معارفهم الشريفة بإرادته تعالى، فصاروا هداة عباده لدين الإسلام. والصلاة والسلام على النبي القائل: من أكرم العلماء فقد أكرم الله، ومن أبغضهم فعليه لعنة الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Watukufu sahibu al-maqam na masheikh zetu mlihudhuria kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya maulidi ya mwaka huu yaliyoandaliwa na ndugu yetu, kijana wetu, kipenzi chetu Sheikh Abubakar bin Uthman Suleiman Akilimali Mbangwa. Katika mwaka huu tulionao, muda umewadia kwa jambo ambalo huko nyuma tulihesabu miezi, tukahesabu mwezi, tukahesabu mawiki, tukahesabu wiki, tukahesabu masaa, tukahesabu saa, baadaye tukawa tuhesabu madakika, tukahesabu sekunde, na sasa si sekunde tena, muda umetimia wa jambo lenyewe, jambo ambalo mwanzoni mwake huwa kunatanguliwa na kongamano ambalo ndilo hili sasa muda wake umewadia. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutubakisha kuwa hai. Huko nyuma tunao tulikuwa tukishirikiana nao kwa mara zote, tulikuwa tukimtaja baraka yetu, kipenzi chetu almarhum Asayid Hussein Ahmad Badawi ambaye hatunaye, Allah amrahamu. Na kwa kuwa aliweka nia baada ya kuhudhuria hapa kwamba hatuacha kufika, lakini kadari ya Mungu ikapita. Tunaamini kwa ile nia yake aliyoweka, basi hata huko aliko Mungu amfikishia, kwa sababu aliweka nia hiyo. Lakini kwa sisi ambao Mungu hakutuchukua, ametubakisha kuwa hai, lakini si uhai tu, ametupa na afya. Lakini si afya tu, ameturuzuku na neema ya wakati, kwa sababu wako walio hai kama sisi wana afya pengine kuliko sisi, lakini Mungu hakuwapa neema ya wakati wa kuweza kufika, wamebanwa na dhurufu mbalimbali, wameshindwa kuja. Lakini kwa sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, walau ala aqali kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Muda umewadia, mie ninaanzisha tu, lakini mwenye jambo ni ndugu yangu, kipenzi changu katika moyo wangu, Sheikh Muharram Mziwani. Kwanza itakuwa ni Fatiha ambayo itawekwa ni sahibu maqam au atakayemkasimia mamlaka yake kufanya jambo hilo kwa niaba yake. Baada ya Fatiha itakuwa ni Qur'ani tukufu. Shari Mitigo kama yupo akakae kabisa kwenye kiti kile pale kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Sheikh Abubakar amening'ata sikioni hapa, ananiambia wewe utasoma, lakini Qur'ani ya awali itasomwa na Muharram.
Muhammad Said Abdallah Habib kututilia Fatiha kama ishara ya kutufungulia hadhara yetu asubuhi ya leo ya kongamano. Karibu Said.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا من لا يحتاج إلى بيان وتفصيل، حاجاتنا إليك كثير وأنت بها عالم وبصير.
آمين. آمين. آمين.
الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فإنك بتيسير عسير عليك يسير.
آمين. آمين. آمين.
يسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Rasuli Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allahu Akbar.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، للإيمان أن آمنوا بربكم.
على رسول الله وصحبه الأنوار.
Wako waliofanya kazi ya kututengeneza, kutufinyanga mpaka jamii inatuona hivi tulivyo. Sasa aghlabu huwa tunapenda katika shughuli zetu tusiwasahau, maana Mtume asema imal mashita kama tadinu tudanu. Tunaogopa kuwasahau ili na sisi tukija kwenda huko walikotangulia wao, watakaobaki wasije wakatusahau na sisi. Kwa hivyo kipaza sauti kirejeshwe kwa Said, yeye ndiye atatuelekeza katika kuwakumbuka hao waliotutengeneza mpaka tukawa hivi tunavyoonekana, tuwafanyie nini? Hilo kwako au utakayempa jukumu hilo
Inshallah tuwasomee mwati wetu Ikhlas tatu na kul a'udhu na kul a'udhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصل ما قرأناه من القرآن العظيم هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وإلى روح من قصدناهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعلها فداء لهم من النار. اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر من أهوال يوم القيامة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
ambalo nitamwomba ndugu yangu, sahibu yangu, kipenzi changu, mdogo wangu Sheikh Hassan Kabeke ajiandae kwa hilo. Nitakapomtaja nitalisema alotakiwa kufanya. Kuna mimi nasema ni amri, kwa sababu jambo likitoka kwa mkubwa kuja chini inakuwa ni amri na si ombi. Sahibul Maqam anatupa amri kwamba mara akisoma msomaji wa Qur'ani tusishangilie. Kushangilia kwetu kunaifanya kauli ya Mwenyezi Mungu, fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, neno wa ansitu lisifanye kazi. Ili neno ansitu lifanye kazi, basi sisi tukae kimya, tusishangilie. Kazi yetu iwe moja tu, fastami'u. Nadhani tumeelewana. Hata kama una marohani ya Qur'ani, ikisoma rohani wako anataka kupanda, basi mpunge kwanza, mwambie acha mapepe, sikiliza kwanza. Sawa? Inshallah. Sasa nikukaribishe ndugu yangu, mpenzi wangu Sheikh Hassan Kabeke kwa ajili ya jambo moja. Wewe kazi yako ni kuwafahamisha, kuwakaribisha wageni, na ikikupendeza uwataje wale ambao Mungu atakujalia kuwataja ambao waliohudhuria katika shughuli hii. Karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sahibu al-Maqam Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Shariff Said AlBeidh, Waheshimiwa maulama ambao mko meza kuu kwa ujumla wenu, mashehe zetu, waumini, kina baba na kina mama, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kazi niliyopewa ni mbili. Ya kwanza kuwakaribisheni, na ya pili kwa uchache kuwatambua baadhi ya waliohudhuria katika shughuli hii adhimu. Nasema baadhi kwa maana kwa sababu ni wengi, tutawatambua wachache ili kuruhusu ratiba kuendelea, na hawa tutakaowatambua maana yake watakuwa wamewawakilisha wengine, na wale ambao tutakuwa hatukuwataja tutaomba radhi kwa dhurufu hiyo, mtusamehe. Jambo la kwanza, kwa niaba ya Sheikh Abubakar bin Uthman bin Akilimali ambaye ni muandaaji wa hadhara hii. Hadhara hii ni yetu, yeye anatuandalia mahala pa kuja kumtaja na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba yake naomba nitamke kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu kuwakaribisha. Karibuni sana, karibuni sana Shinyanga kwenye kituo hichi cha Sheikh Abubakar bin Uthman. Na nimekuwa na nafasi hii ya kuwakaribisha kwa sababu nyingi. Kwanza namwakilisha mwenyewe Sheikh Abubakari, lakini pili, kwa kanda yetu hii, kanda ya Ziwa, mimi nitakuwa mwenyeji wenu nilokwisha hudhuria. Kwa kuwa ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, basi na wajibu wa kuwakaribisha mashekhe kutoka mikoa mbalimbali. Na huko nyuma makao makuu ya hii kanda ya Ziwa yalikuwa Mwanza. Kwa hiyo jisikieni tu kwamba mmekaribishwa na viongozi wa kanda ya Ziwa. Tunawakaribisha sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Nikiwaelekea mashekhe katika kuwakaribisha, nataka niwathibitishie toka kwenye sakafu ya nyoyo za wanakanda ya Ziwa, tunapata faraja sana kwa ujio wenu, na hadhara hii imebakia kuwa hadhara pekee kwenye kanda ya Ziwa inayowakusanya ulamai mbalimbali, na sina hakika sana ukiondoa mkusanyiko huu unaopatikana hapa Shinyanga, kama unapatikana mahala pengine, labda kule kwa Sheikh Kidago wakati mwingine. Lakini ujio wenu mashekhe, sisi tunamuombea dua sana ndugu yetu Sheikh Abubakari kwa kuhakikisha nyinyi mnakuwepo hapa. Na hadhara hii kama alivyosema kaka yangu kadhi wa mkoa wa Arusha Sheikh Mgiza, sisi huwa tunaichunga, tuna kila mtu anamuomba Mungu ifike, hata ukose yote, lakini basi upate bahati ya kumuona Sheikh Kidago, upate bahati ya kumuona Sheikh Samiri, upate bahati ya kumuona Sheikh Burwa, upate bahati ya kumuona Sahibul Maqam, upate bahati ya kuvuka maji kumuona Sheikh Samiri wa Mahdi Junaid. Haya yanatutosha sisi, hata msiseme.
Yaani mkifika hapa msiongee, sisi kule kuwaona tu. Kwa hilo linatufanya tumuombee sana dua ile ndugu yetu, na nyinyi nawaomba kwa unyenyekevu muombee Mungu ili haya anayoyafanya, kwa sababu mafanikio yake hayaishii Shinyanga. Nyote mnajua, baadhi yenu mmepita Mwanza. Kwa kule nyie wanazuoni kukanyaga mji wa Mwanza tumenufaika. Lakini kule Mwanza pia huwa tunategea, tuna baadhi ya hadhara zetu huwa tunategea ujio wenu ili mkiwa mnapita tuwabane pale kidogo kwa Sheikh Ramadhani, mtubariki pale kwa maulidi hata kama ni fupi. Yote haya yanatufanya sote tunufaike na uwepo wa Sheikh Abubakar bin Uthman hapa Shinyanga. Kwa hiyo naomba niwakaribishe kwa kifua kipana kabisa, karibuni Shinyanga. Na muwe huru. Na wala Sheikh Muharram ni muombe, ilipotangazwa pale kwamba anayekuja kusoma Qur'ani anaitwa Muharram, na Sheikh Kiungiza akasema mwanae, yeye Sheikh Muharram akataka kukataa. Nikamfurahia mtu mmoja akasimama akamtunza kuthibitisha ni mwanae. Labda niwathibitishie watu mashehe kutoka sehemu mbalimbali. Katika mashehe wanaotulea sisi kanda ya Ziwa, mmoja wao ni Sheikh Muharram Ziwani. Sheikh Muharram hakatiki kanda ya Ziwa, kwa mwaka tunampata si chini ya mara mbili mara tatu. Na huyu mtoto aliyosoma hapa ni zao la Mwanza. Sasa ikiwa mlezi wetu ni Sheikh Muharram na mwanaye ndio kaja akafanya mambo hapa, alipoambiwa ni mwanaye hakuwa na sababu ya kupiga chenga. Yeye apokee hiyo kwa sababu ni juhudi zako. Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi na kukulinda. Ndugu zangu, nachotaka kumuomba Sheikh Muharram ajisikie huru katika kuendesha jambo hili. Tumejulishwa kuna mada mbili kubwa, riba, lakini tumeambiwa maendeleo katika Uislamu. Sisi mashehe wa kanda ya Ziwa, ikiwezekana na magharibi, tunatamani sana kuwa wasikilizaji. Hii nukta yangu naomba uipokee, kuwa wasikilizaji, tunufaike. Toka jana tuwashukuru watu wetu, ndugu zetu wanahabari, toka jana tumeanza kunufaika na uwepo wenu kwa mada mbalimbali ambazo tumeziona jana, tumezisikia. Kwa hiyo tusije tena sisi tunataka kuja kufanyiwa afu ikatokea tena sisi tunataka kufanya. Yaani wewe isikusumbue hiyo kwamba eti kuna shekhe wa Shinyanga, kuna shekhe wa Mwanza, kuna shekhe wa Simiyu, kuna shekhe sio wa Tabora. Hii kanda yetu sisi tunataka kusikia. Na mashekhe niwaambieni, sisi mashekhe wa twarika tuna tatizo. Tatizo wenzetu, nikisema wenzetu kwa maana ya mawahabi na wengine, wakitembea mikoani wenzetu huyafanya haya. Mashehe zetu wa twarika wakitembea mikoani wanaishia hotelini, kwa sababu robo tatu yetu tutapiga pia zile nuni wal qalam wama yasturun. Na inawezekana umeitwa kwa jambo hilo. Sasa kumwambia Kabeke andaa muhadhara, unaona atakuja kunivurugia huyu, acha nimalize siku tatu zilizoleta za Zohari na Shamsi na nini. Lakini mnapofanya hivyo mnatuua. Sisi fahari yetu ni nyinyi. Na nataka niwaambie leo mfahamu kwamba hili jopo tunaoliona hapa hivi hivi ndivyo ilivyokuwa huko nyuma miaka 50 iliyopita. Sheikh Samiri anatoka Zanzibar. Ukisoma historia hiyo inayoitwa ya ukutani Zanzibar, pale wakikutana ulamai kutoka ukanda wote, wakitoka Lamu, wakitoka Malindi, wakitoka Mamburui, wakija pale kwa Sheikh Suleiman Alawi, na mpaka wakafungua hicho chuo. Maana yake wale ulamai watu walikuwa wananufaika kukutana kwao. Na mimi nimejifunza kitu kwa hawa mabwana, namna wanavyopendana, namna wanavyoheshimiana, namna wanavyoweza kukuinua hata wewe usiokuwa na elimu ukaanza kuvimba kichwa. Kama una akili nzuri utavimba kichwa. Wanajishusha.
Na jambo la kumshukuru Mungu ni kuwa na mwenyewe Sayyid Sahibul Maqam Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Shariff Said AlBeidh, ambaye yeye ndio bwana ameishika hii ratiba na ameiendeleza na kaasisi mambo mengi kwenye ukanda wetu. Sayyid, tunakushukuru na nadhani unaona yale ambayo unayoyafanya, neema yake inavyoendelea kukua. Kwa sisi tunachofanya ni kukuombea wewe umri mrefu, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi, Mungu aendelee kukupa afya njema na uendelee kutulea katika sura hii ambayo unaendelea kuifanya kwa taabu. Sababu tunakwenda kwenye hadhara zingine tunamaliza na wewe maulidi saa 12 asubuhi, lakini asubuhi saa 3 huko kwenye jambo mpaka uimalize ratiba yetu. Tunakushukuru sana Sayyid. Kwa hiyo haya nayasema kwa niaba ya ndugu yangu Sheikh Abubakar bin Uthman. Wazee wangu, kazi ya pili niliyopewa niifanye. Sasa sijui nisemeje, lakini naona kwa adabu labda ni watamke tu mashehe zetu baadhi walioko kuliko kuwasimamisha tena. Ningekuwa karibu hapa ningemuuliza afisa itifaki wangu Sheikh Twaha, sijui nafanyaje. Adabu ni kuwasimamisha mashehe ili watu wawaone au adabu ni kuwataja? Sheikh Muhadhir, mimi nisaidie hapo hapo basi napokea. Sasa katika mashehe tulionao, kabla sijawataja wao, naomba nitaje baadhi ya mashehe wa wilaya tulizonazo. Kwanza ningewaomba mashehe wote wa wilaya kutoka mahala popote Tanzania walioko hapa wasimame. Mashehe wote wa wilaya walioko hapa kutoka mahala popote Tanzania, asanteni. Tunaye Sheikh Ramadhani Mpangale kutoka wilaya ya Longido. Tunaye Sheikh Ali Muhammad Mwanga kutoka wilaya ya Ngorongoro. Tunaye Sheikh Abdul Warith Juma kutoka wilaya ya Ilemela Mwanza. Zile Longido na Ngorongoro ni Arusha, hao wamekuja na kadhi wa Arusha. Na tunaye Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki kutoka wilaya ya Nyamagana Mwanza. Hawa ni masheikh wa wilaya tulionao hapa. Lakini pia tunaye masheikh wa mikoa waliokwisha hudhuria hapa ni wawili. Ni Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma, tayari amehudhuria toka juzi, yuko katika mji huu, na huyo aliyesema hapa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa tumekwisha hudhuria, tupo hapa kwa ajili ya jambo hili. Kwa taarifa nilionayo mkononi, pia tunaye kiongozi wetu Mudiru Sheikh Samir Siddiq wa Shamsul Maarif kule Tanga, na amefuatana na Sheikh Abdul Halim Muhammad, Sheikh Abdul Halim Muhammad Bakari Al-Murhani. Kwa hiyo hawa viongozi wetu ambao ni viongozi amilini wafanyao, tunaendelea kuwaombea Mungu na nafuu yenu imeenea kanda ya Ziwa. Sheikh Samiri hatukufundishi kwa sababu unakuja unaiona, ukienda Kahama, ukija hapa Shinyanga, unaona nuru ya Shamsul Maarif inavyoendelea kufanya kazi. Lakini Sheikh Abdul Halim pia unaiona nuru ya mzee kwa kazi kubwa aliyoifanya, unaendelea kuona jambo linavyokwenda. Lakini pia tunaye ndugu yetu kipenzi chetu kutoka Dar es Salaam, Sheikh Wali Alhaji Umar, naye ameshafika, na huyu tutapata na baraka za South Africa, sababu ni juzi tu alikuwa South Africa kwa muda mrefu na hana hata wiki tatu, lakini amekubali taklifu ya kuja Shinyanga. Pia tunaye kiongozi wetu Sheikh Muharram Mziwanda, huyu wala hahitaji kutaarifishwa sana, basi yeye ni yeye kama hivyo yeye. Lakini tunaye katika hadhara hii Sheikh Abdurrahman bin Ali Isa almaarufu Makonde.
Sema hivi Katibu Taha, roho na mwili unamsisimka. Makonde, na huyu ndiye mtangazaji wa ratiba za maulidi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za mji wa Dar es Salaam na miji mingine, na iko kichwani. Kwa bila shaka katika ile ratiba atakapokuwa anaitangaza kule Dar es Salaam, asiwe anasahau kuitangaza pia hadhara hii ambayo amehudhuria. Na inshallah leo usiku naamini atapewa ratiba kidogo, hata dakika 5 azitaje baadhi ya maulidi. Pia tunaye msomaji bingwa wa zamani Ustadh Atiq bin Rashid, basi yupo hapa kwenye hadhara hii. Tutakuwa naye hivi punde kutoka Tabora, Sheikh Muhammad Mbega. Lakini pia tunaye katika shughuli hii kutoka Singida Ustadh Ibrahim Shaabani na Ustadhi Manyaka. Manyara. Pia tuna viongozi na maustadhi kutoka Manyara, tuna viongozi na maustadhi kutoka Nzega. Lakini tunaye kipenzi chetu Sheikh Yusuf Kidago. Yeye sasa hata tumweke, si tumweke mkoa gani? Ukisema kutoka Dar es Salaam sawa sawa, ukisema kutoka Kilimanjaro sawa sawa, ukisema kutoka Mwanza sawa sawa, hata Kigoma sawa sawa. Sheikh wetu Sheikh Omar Zaidi kutoka Arusha, lakini tunaye Imam Sheikh Othman Khamis, Naibu Imam Masjid Mtoro Dar es Salaam, ambaye kwa hakika jana nilikuwa nafuatilia ile mada tukapewa zile aina 5 za kufikisha ujumbe. Sheikh, tumepokea, ilikuwa darasa muhimu sana, Mungu akubarikie. Lakini tunaye khalifa mkuu Qasim Nasor kutoka Moshi. Hawa ni baadhi ya wageni wetu ambao wamehudhuria hapa. Lakini tunalo kundi au ujumbe mzito kabisa wa Ahbabu Rasul ambao hawa wako chini ya Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Samir na mashekhe wengine. Tunaye mzee wetu Mzee Rajab Amani, tunaye Sidi Abdurrahman Likonda, tunaye Ustadh Shabani, tunaye Omar Kue, Ustadh Siraji Mwanga, dokta huyu. Tunaye, hawa nawataja kwa sababu maalum, Shibri Saidi, Abubakari Mzee, Salum Zake, Rashid Abu, Musa Kasubi, Kudra, yeye anatokea Uingereza, mji wa Liverpool. Mtakuwa mnaona maana yangu eh? Madomo Diallo, Hassan Ngatanda, Ibrahim Mapalala, Ramadhani Isa, Juma Pepo, Masud Nkia, Badi Nkia, Hashim Simba, Mshindo Ngatanda. Ikiwa kuna jina nimelitamka vibaya, maana mimi Manyema, na wakati mwingine hunipa lakabu ya Uha, kwa inawezekana labda Kiswahili changu kikawa cha Kimanyema Manyema hiyo cha Kihakiha. Tanisamee nimetamka matamshi labda ya Kilimanjaro nikayakosea, niwie radhi.
Ni Alhaji Badi Nkya kutoka Kilimanjaro. Pia Alhaji Badi Nkya ana msafara wake, mkurugenzi wa World Africa Bwana Juma Remi, sijui kwa karibu sana. Kwa hawa ni wageni wetu watukufu kutoka maeneo mbalimbali. Ndio maana hata jana Sheikh Abubakar alipokuwa anatutangazia ratiba.
Sheikh Hassan, kwa taarifa, Bwana Juma Remu wakati anaandaa msafara kuja kwenye Maulid ya Sheikh Abubakar, wako Wakristo wakamwambia, na sisi tunataka kwenda kwenye hiyo sherehe ya mtume wenu.
Naam.
Wamekuja Wakristo kwa Sheikh Abubakar kwa mwaka huu kuhudhuria Maulid. Bwana simama na wenzako. Hawa ni ndugu zetu katika ubinadamu, lakini ni Wakristo, wamehudhuria maulidi haya kwa mapenzi ya Mtume tu. Waliposikia wakasema na sisi tunakwenda.
Asante sana kwa kunisaidia. Kwa hiyo tunawakaribisha Shinyanga na wageni wetu wote, wenyeji wale wa sisi watu wa Mwanza na Shinyanga, Simiyu, Kagera, sisi tunaomba turidhike kwamba sijui Kahama, Tabora, Nzega, wote wako hapa, lakini turidhike, hatutawataja wote kwa sababu tukubali kwamba tuna wageni hawa, na moja ya kazi yetu ni sisi kuwa nao. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Shinyanga, niombe watu wawili, mwenyekiti wa halmashauri wao usimame kwa sababu huyu ni mwenyeji zaidi, tutoe salamu Mzee Alei. Lakini mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Shinyanga na imamu mkuu wa Masjidi Mufti Shaabani Simba Sheikh Balusa, na wewe usimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Na wala usiseme bana mimi ndio mwenyeji zaidi, nitakiwa mimi nitambulishe na nini. Wewe tulia, mimi nimekuwakilisha. Wewe kwa mimi mwanao, alafu wakati mwingine wewe kakaangu. Sasa mimi nafasi huwa simwachii mtu, labda niwe sipo. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo, wala usilalamike. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi niwakaribishe tena katika mkoa wetu huu wa Shinyanga, niwakaribishe kanda ya Ziwa, lakini tuwathibitishie tunawapenda. Heshima hatuwezi kusema tunawaheshimu, lakini najua tunawaheshimu na Mungu anajua, na sisi tunawakaribisha. Milango ya kanda ya Ziwa iko wazi na mmekuwa msaada mkubwa. Said Jafar anajua kazi anayoifanya, kutuchukulia watoto, kutulelea kule Kenya, kuwapa ilmu na kadhalika. Lakini Sheikh Samir kutoka Zanzibar, Mahad Junaid, juzi miaka miwili iliyopita au mitatu nilimpa watoto wawili, na naomba nikushukuru hadharani. Mwaka huu mmoja akanisaidia, yuko Yaman. Kwa Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na Mungu aitengeneze mahadi yetu iendelee kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini kwa kanda ya Ziwa tunashukuru vituo vya Tanga, Sheikh Samir, namna ambavyo mnatupokea na kuwalea watoto wetu. Lakini tumshukuru Sheikh Kiburwa kwa kazi kubwa pia anayoifanya kwenye Mahadi Mu'min pale Kigoma. Pia watu wengi wanakwenda pale kuchukua ilmu. Sasa hapa leo jamani, mambo yale ya kutayamam hayapo kwa sababu maji yapo. Asije akatokea mtu tena akajifanya yeye mwamba mbele ya mamwamba. Na kuna matatizo. Sasa kuna kipindi alinipa kisa, kuna bwana mmoja alikuwa amehasimiana na mwenzie, na yeye shekhe. Sasa wamekutana kwenye kulateni pale kwa Shekhe Hamis pale Mtoro. Sasa wakaamua kushutumiana kwa Kiarabu. Sasa yule kijana anamshambulia, anatiririka tu kwa matusi. Huyu mwingine sasa shekhe wetu mkubwa, yeye kaishia kusema dikun anta dikun dikun. Kuongeza la pili haiwezekani. Kale kijana kana kwenda tukanamtupa tukanampiga maneno, yeye kaka dikun anta dikun. Sasa hapa ndugu zangu, usije ukajitia umwamba.
Alafu niwaambieni kitu. Ama bwana walioko hapa unaweza kusema mbona sio shehe wa mkoa? Katika hao walioko hamna shehe wa mkoa hata mmoja. Hamna shehe wa wilaya. Lakini hawa ulamai shekhe. Naambie Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa nafasi gani kwenye BAKWATA au kwenye taasisi? Naambie Sheikh Suleiman Mbwana, Sheikh Shaaban bin Hariri, Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, Sharif Abdul Qadir Junaid, Asaid Muhammad bin Sharif Said AlBeidh. Nenda Kigoma, Sheikh Alfad bin Muhammad Maksudi Kiumbe alikuwa na cheo gani mpaka akawa vile alivyo? Nenda Bukoba, Sheikh Mustafa Khalid Siddiqi alikuwa na cheo gani? Hao naokutajia, ili wewe upate cheo lazima ujinasibishe nao. Wao hawakuwa na vyeo. Ili wewe upate cheo lazima ujinasibishe nao. Mimi nimesoma kwa Sheikh Alfani Kiumbe, mimi nimesoma Sheikh Muhammad Ayubu. Ndio watu watasema ah, ndio sasa utakuwa sheikh wa mkoa. Sasa hawa mabwana walioko hapa, yani natoa tahadhari, maana tatizo letu sisi watu wengine wa kanda yetu hii tumekuwa baramaki baramaki. Kule kwetu Kigoma tuna lugha yetu tunasema makazovyo. Wakati mwingine unaweza ukaenda ukazovya wako mbele ya Sheikh Samiri. Ukimwona tunamweka Sheikh Hassan Kiburwa pale, maana tumesema kwa kanda yetu hii, mzee, hebu kaa pale ukae na mipini wenzio, unaweza ukalinki hivi. Usije ukaingia tu, utachikuta mbavu zimebanwa hapa, akhera miguu juu. Kwa naomba tuwe watulivu na Sheikh Muharram, endesha utaratibu ulioupanga kwa mabwana hawa tunufaike nao. Sisi tunataka tunufaike na nyie, na huo ndio ukweli. Alafu sisi mkishatumwagia zile lulu, sisi tunazitumia kwa mwaka mzima, mkija mwakani mnatuongezea. Basi hata tukipata hivi kwa mwaka inatutosha. Sheikh Bakari, Mungu amlipe kheri, aendelee kumpa uhai. Baada ya kusema haya sasa naomba kwa heshima na taadhima nirudie tena lile neno la kushukurani na kuwakaribisheni, na sasa nimkabidhi rasmi maiki hii Shekhe wangu Sheikh Kiungiza ili naye aipeleke kwa muongozaji wetu wa shughuli hii ambaye ni ndugu yetu na kipenzi chetu Sheikh Muharram Mziwanda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla sijaipeleka maiki kwa ndugu yangu kipenzi changu katika moyo wangu Sheikh Muharram Mziwanda, kwa dakika 5 tunao viongozi kutoka Wizara ya Afya wamehudhuria hapa, wameomba walau tuwape dakika 5. Sote tunafahamu nchi yetu inapita katika hali zipi, bali dunia kwa ujumla. Kwa hivyo walitaka watupe mambo yanayohusu tatizo ambalo limeikumba dunia kwa ujumla wake na watu wake, ambalo maarufu kama corona au COVID-19, kwa dakika 5 ili mambo yetu yaweze kupita kwa amani. Sasa nimkaribishe aliyeteuliwa kuzungumza kwa niaba ya wote waliotoka Wizara ya Afya kwa ajili ya jambo hili. Karibu.
Assalamu alaikum. Nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Mwita Moses Thomas, natoka ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Shinyanga, naratibu shughuli za elimu ya afya kwa umma. Naposema elimu ya afya kwa umma, na maana ya kwamba kuhakikisha umma unafahamu masuala yote ya afya, mambo yote yanayohusiana na afya na yaratibu. Ndugu zangu viongozi wa dini yetu ya Kiislamu, niwashukuru sana kwa nafasi hii ambayo mmetupa pia kuweza kufika hapa. Nianze kwa kusema kwamba kwa kipindi ambacho tumekuwa na utoaji wa chanjo, sisi tumekuwa kipaumbele katika kuhakikisha waumini wetu wanapata chanjo. Niwapongeze sana. Tunalitambua sisi kama ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Shinyanga, na tunashukuru katika maeneo yote tulipopita tukawaelimisha wananchi na waumini wenu wamekuwa wakijipa lipa jambo hili kipaumbele. Nianze kwa kusema machache kwamba chanjo, au nieleze kwa ufupi tu kwa wale ambao pia hawajafahamu kuhusiana na ugonjwa wa Uviko 19. Ugonjwa wa Uviko 19 umekuwa ukibadilika kila inapoitwa leo, kwa maana ya kwamba kirusi hubadilika kulingana na mazingira na majira.
Sasa kwa sababu hiyo kulikuwepo na kirusi aina ya kwanza, ikaja cha pili, na sasa tunazungumza kirusi aina ya Omicron ambapo wengine huugua pasipo kuonyesha dalili na wengine hupata madhara pasipo kujua madhara haya yamekuja vipi au yanatokea vipi. Na kwa sababu hizo zimetufanya sisi kufika hapa kuhakikisha kwamba watu wote tunapata elimu hii ya muhimu sana. Kwanza kabisa niwakumbushe kwamba chanjo ni sehemu ya kujikinga na Uviko 19. Kuna mambo kama manne ambayo yanapaswa kuchukuliwa kwa umuhimu mkubwa. La kwanza ni swala zima la unawaji wa mikono. Kwa tunapoendelea kuwepo kwenye hadhara hii hadi hapo itakapokwisha, ni vizuri na ni muhimu kila mmoja unapotoka unakwenda kunawa mikono, unarudi. Unapokutana tumesalimiana, tuchukue tahadhari ya unawaji wa mikono ama kutumia kitu kinaitwa kitakasa mikono au sanitizer. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunazingatia ule umbali wa mita 1. Na jambo la tatu ambalo tunalizungumza ni kwamba kila moja ni vizuri kuweza kutumia barakoa pale inapobidi au unapoona unakwenda kwenye kusanyiko. Lakini jambo la nne ambalo wizara imeliongeza tangu mwaka jana ni swala la chanjo. Chanjo imeonyesha ufanisi mkubwa wa kujikinga na ugonjwa huu wa Uviko 19, ndugu zangu viongozi. Imeonyesha mafanikio makubwa na hivyo ina umuhimu. Umuhimu wake nitaweza kuutaja kwa ufupi. Jambo la kwanza, chanjo imeonyesha matokeo chanya ya kuwalinda wananchi, kwa maana ya kwamba tunatengeneza kitu kinaitwa kinga madhubuti au herd immunity. Kinga madhubuti tuna maana ya kwamba hata kama nikifika mimi nina maambukizi ya Uviko 19, nitakapowafikieni ninyi mliochanja, mtakuwa na wakati mzuri, kwa maana ya kwamba mtapata kinga, mtakuwa na kinga dhidi ya ugonjwa ule nitakaokuwa nimeuleta ninyi. Kwa hiyo tunapokutana namna hii ni vizuri watu kupata chanjo. Kwa nini? Kwa sababu tunatengeneza kinga madhubuti kwenye jamii yetu, kwamba hata kama tutakuwa tumechangamana na wageni na watu wengine, hata kama amefika na COVID-19 au ugonjwa wa corona, basi tutakuwa na vigumu kutuathiri sisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa wale ambao wamekwisha kupata chanjo, kwa baada ya kuwa napita kwenye jamii kuelimisha wazee, wamenieleza, kwa kuwa wazee mpo hapa, mtasema wale ambao wamekwisha kupata chanjo kwamba chanjo hii baada ya kupata hata mafua haya ya ovyo ovyo ya mara kwa mara yamewaepuka. Sijui kama ni kweli ndugu zangu. Kwa hiyo wale walikwisha kupata chanjo wameonyesha matokeo makubwa ya kujikinga hata na mafua ya kawaida. Kwa hiyo kama ni research inafanyika, japo hakijaweza kutoka kitabu cha kuzungumzia utafiti huu, lakini kwa wachache ambao nimekutana na wao, wazee hususan wazee, wamesema tumeona matokeo mazuri. Binafsi tangu nimepata chanjo tangu tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka jana, hata sasa sijaugua mafua. Kwa hiyo niko salama, hata kama nitakutana na mtu yeyote mwenye mafua, basi nakuwa niko upande wangu niko salama. Kwa ndugu zangu, niwaombe kwa dhati kabisa, kwa wale ambao tumekuwa na wasiwasi, tumekuwa na mashaka kwamba chanjo sio salama, chanjo imekuwa na bla bla, chanjo haina bla bla. Mimi nimechanja na viongozi wetu bahati nzuri wa dini wa taasisi mbalimbali wamekwisha kuchanja. Hata hapa wapo ambao walisha kuchanja, kwa sababu tumeshapita kwenye misikiti mbalimbali na tumeona mwitikio ulikuwa ni mzuri, na tunawapongeza sana sana ndugu zangu viongozi wa dini. Kwa hiyo kwa leo pamoja nami yupo mtaalamu ambaye tumefika kupata chanjo hii. Tutaweka kwa eneo ambalo ni rafiki kwa ajili ya wenzetu akina mama na akina baba kufika kupata chanjo. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza na viongozi pale, wakashauri tunaweza tukawa kwenye kona hapa, kwenye uwazi hapa. Kwa kuna uwazi hapa ambapo wakati mawaidha yanaendelea, wakati ibada inaendelea, basi ni vizuri ukafika pale unajipatia chanjo. Sasa hivi tumetembea na chanjo. Tunazo chanjo katika nchi yetu, chanjo aina 5, ambapo tuna chanjo aina ya Pfizer ambayo inachomwa dozi 2. Zipo chanjo aina ya Johnson and Johnson ambayo inachomwa chanjo 1. Tunayo chanjo aina ya Sinopharm ambayo pia ipo, tunayo hapa, unapata chanjo dozi 2, kwa maana kwamba ukishapata chanjo leo, baada ya siku 21 hadi 28 utapata chanjo ya pili. Na tuna chanjo nyingine, nafikiri siku si nyingi, kati ya Jumatatu tutazipokea, inaitwa Moderna, pia itakuwepo. Kwa hiyo chanjo hizi ni salama, zimethibitishwa na wizara na hazina shida yoyote mpaka sasa.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuweze kujitokeza kwa muda atakaokuwepo mtaalamu wetu. Najua hawezi kuwepo labda pengine mpaka majira ya usiku, lakini katika majira haya ya asubuhi hii tuweze kujitokeza, na watakapokuwa wakiingia wengine, niwaombe uwe balozi wa kumjulisha, kwa kuwa atakuwa ameketi kwa upande huu, tuweze kumwelekeza kwamba chanjo inapatikana eneo lipi. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwaombe sana sana tujitokeze. Kwa wale ambao bado hawajapata chanjo wapate chanjo. Lakini la mwisho, kuna wale ambao walikwisha kupata hapo nyuma chanjo kwa maana ya dozi ya kwanza. Ulipopata dozi ya kwanza, maana yake ulipaswa upate pia na dozi ya pili kwa zile ambazo ni dozi mbili. Kwa hiyo yumkini ulipata chanjo hiyo eneo letu la kituo cha kutolea huduma za afya Kambarage, au hospitali ya mkoa, au zahanati yote ile, au tulikupata kokote. Kwa mfano wiki mbili zilizopita kama sio tatu, tulikuwa hapa na tuliweza kutoa chanjo kwa vijana wetu waliokuwa hapa wakiendelea kupata darasa. Kwa hiyo niwaombe wale ambao zimekwisha kufika siku 21 tuweze pia kusogea tupate chanjo ili tuweze kuwa na kinga madhubuti dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Assalamu alaikum.
La COVID-19. Kabla sasa nipeleke maiki kwa ndugu yangu Sheikh Muharram, yafuatayo yazingatiwe. Kwa muda huu tangu tumeanza tumekuwa na kero kidogo kuhusu simu. Tunaomba kila aliye na simu yake aondoe sauti, aweke kwenye mtetemo, na kama sio lazima na hana miadi na mtu yoyote, basi aizime tu simu yake. Na kama hukuzima umeweka kwenye mtetemo, ikipigwa simu basi tunakuomba ondoka, nenda kando. Binadamu tunazidiana, kuna watu wengine ile volume ya koo zao iko juu sana, akinong'ona ni sawa na mtu aliongea kawaida. Yuko bwana mmoja alipata kesi ya kuwekwa lock up, kisa gari yake ilikamatwa. Sasa volume ya koo yake iko juu, akaenda kumwona RPC ili kuomba asamehewe. Sasa ile sauti yake kwa kuwa iko juu, RPC akahisi huyu ananipokea. Kadri alipojitetea haikuwezekana, akawekwa lock up. Maana huyo mzee kawaida yake ilikuwa akimwita mwenzake, bana namuomba huyu bana nikanong'one naye kidogo hapo, basi mtayasikia yote anakwenda kunong'ona naye. Mpaka mnamuuliza, sasa umekwenda kufanya nini? Wewe umemuomba huyu mwende kando mkanong'one. Ah, sisi huku tumeyasikia yote. Ah, bana siwezi bwana, iko yangu sauti iko juu bwana. Sasa siku hiyo ikamletea tabu, mpaka wametoka wazee wenzake kwenda kumtetea kwa RPC, ndio akaelewa kwamba kumbe mzee ana matatizo ya koo, maskini nilimweka ndani bure. Sasa na nyinyi huenda yuko kama huyo, koo yake haiwezi kupunguza sauti, basi ile volume pengine imeexpire, basi aende huko pembeni akazungumze huko ili asituzuge, maana sasa umefika wakati wa kuvuna kutoka kwa mashehe zetu. Baada ya hayo sasa, ndugu yangu Alhabib,